Watu wa Mungu siku zote wanafanikiwa. Ukimtanguliza Mungu mbele, haya ndio matunda yake Max. Hongera sana Max.
Asante sana bro, nashukuru.
Huu ni ubingwa wangapi kwako Max?
Watatu na mwaka wa tatu.
Na mwaka wa tatu Young Africans. Max, niambie usiku wa leo unautumia kufanya nini kwenye hichi kilele cha furaha tulichokuwa nacho wana Yanga?
Na uchukua kumsifu Mungu, kumshukuru. Yaani sidhani kama leo nitalala kwa kweli. Nitaimba chumbani kwangu, nitapiga kelele nitakapoweza kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi. Unajua mechi ya kwanza ambayo tulianza msimu nimekuwa man of the match. Na leo mechi ya mwisho pia nimekuwa tena man of the match. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, nimemaliza msimu vizuri.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru kila mwananchi ambaye alikuwepo pale kutusapoti, maana kila muda nilikuwa nasema kwamba wao ndio support ya nje, sisi ndio wa ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bila support yao sisi wa ndani huku hatufai. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wote wananchi, tunashukuru viongozi, tunashukuru wanachama, tunashukuru mashabiki wa mbali, wazee, watoto, wale ambao hawana nguvu ya kufika uwanjani. Tunashukuru kila mtu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu zaidi ya yote kwa sababu tumeweza kupata ubingwa kwa mara ya tano mfululizo. Sio kitu rahisi, ni rekodi ambayo imeingia kwenye historia ya club.
Max, umekuwa msimu mgumu, msimu wenye jasho na damu. Max, tukio gani huwezi kulisahau kwenye season hii na ukasema kweli hii timu ya watu, hii timu ya wananchi ina watu ndani yake na sio timu tu, ina imani kubwa ndani yake?
Tukio ni nyingi msimu huu kwa sababu msimu umekuwa na up and down sana, unajua. Lakini nikichukua kadhaa, nitachukua kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, imekuwa kitu ambacho kimetouch watu wengi.
Ndio.
Alafu kuja kupoteza mechi ya Dodoma ni kitu ambacho pia kimekuja kimetouch watu wengi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tumekuwa bingwa. Haya yote yamepita, tuangalie mbele, tuangalie mwaka ujao, wananchi waendelee kusapoti timu na tunaamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Nashukuru sana bro.
Asante sana.
Yeah.